Habib, bila shaka kufikia hapa tutakuwa tumefika mwisho wa sehemu yetu ya kwanza, nayo ni safari ya Israa. Na walillahi alhamd, Sheikh Faisal ametuelezea kisa cha Israa kwa uslub ambao wafaa kutumika sahihi katika jamii yetu, kwa sababu maneno yamekuwa mengi na watu wametofautiana kwamba Israa husomwa kama hadithi, kama ngano, watu hawapati mafundisho yoyote katika masala ya vikao vya Miiraji. Lakini leo Sheikh Faisal ameweza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukieleza kisa cha Israa na akakiambatisha na wake ulivyo wa kilimwengu na mambo ambayo yatuhusu wanadamu kila siku, haswa Waislamu. Sasa kufikia hapa itakuwa ni mwisho wa sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya Israa, na sasa tutasonga mbele katika sehemu ya pili, nayo ni safari ya Miiraj. Bila shaka nayo ni safari ya ajabu zaidi. Kama ya Israa ilikuwa ni ya ajabu na hii ardhini, basi bila shaka ya Miiraj itakuwa ni ya ajabu zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda mpaka katika mbingu ya saba, mpaka akakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama watakavyotufahamisha ana kwa ana. Sasa kutufafanulia haya na kutueleza haya kwa kirefu, nitapenda kumkaribisha Al-Habib Said Omar Mihdhar atupe mukaddima, atueleze na atufahamishe Miiraj haswa ni kitu gani. Falyatafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii ambayo ni Suratun Najm anatufahamisha kisa cha Mi'raj kama alivyotufahamisha kisa cha Mi'raj cha Isra katika Surat al-Isra, na hapa anatufahamisha kisa cha Mi'raj katika Suratun Najm. Tumetangulia kueleza kwamba Suratul Isra katika kueleza masala ya Isra ilianza namna gani. Ilianza kwa kalima neno ambalo kwamba lina taajub au tanzihu Allah subhanahu wa ta'ala anin naqais, kwa kusema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam. Ametanguliza subhana kuona kwamba musishangae kwa sababu alofanya yote hayo aloyafanya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku Mwenyezi Mungu ametumia uslub mwingine wa qasam, akituapia akituambia wan-najmi idha hawa. Mwenyezi Mungu anasema naapa kwa mti ambao kwamba usiokuwa na matawi ukiinama kwa sababu ya kuvuma upepo, au kwa najmi ikipendelewa kwamba ni kwa nyota, au Mwenyezi Mungu anaapa kwa mti ambao kwamba hauna majani, waitwa an-najm katika lugha ya Kiarabu. Wan-najmi idha hawa. Baada ya kuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mara nyingi Mwenyezi Mungu akiapa huwa kuna kitu muhimu twaelezewa katika Qur'ani. Anatuambia ma dhalla sahibukum wama ghawa, hakupotea huyu mwenzenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ghawa, yani hakupotea njia, wama ghawa, wala hakupotea pia kiakida wala kimawazo wala kifikra. Ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa, huyu Muhammad hasemi kwa matamanio na nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, ila huyu Muhammad akizungumza yozungumza kwa sababu Ya wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Muhammad akawa anazungumza, wala hazungumzi kwa sababu ya kutamani kuzungumza au hazungumzi kwa sababu ya kujipangia maneno yasiyokuwa na mwelekeo, bali anazungumza kwa wahyi min arrahman Subhanahu wa Ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwanza ametupa taarifu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akituambia kwamba huyu hakupotea njia wala hakuwa ni mtu aliyepotea kuwa katika hali ya upotofu, bali ni mtu ambaye anazungumza kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika anga ya juu kabisa, al ufuqul a'la. Hapa Mtume hazungumziwi kwamba yuko juu ya ardhi akitoka Makka kuelekea Baitul Maqdis, bali hapa anazungumzia wa huwa bil ufuqil a'la. Haya yote Mtume sallallahu alayhi wasallam yale aloyatoa ya habari na mazungumzo na maonyesho aloyaona yote ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa bil ufuqil a'la. Thumma dana fatadalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kukurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa tafsir ya baadhi al-mufassirin. Fakana qaba qausaini au adna, akakurubia kwa kiasi cha qausain, yani ukaribu wa karibu zaidi. Faauha ila abdihi ma auha, Mwenyezi Mungu akatoa wahi, akampa wahi kwa mja wake ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma auha, yale ambayo amempa na kumfahamisha, ambayo tutakuja kuelezewa katika yale ambayo ameyaona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Mi'raj. Faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa, kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallam hakijasema urongo katika yale aloyaona. Wama zagha albasaru wama tagha, wala macho yake hayakubabaika wala hayakukosea katika yale aloyaona. Aliyaona kikweli kwa macho ya macho ya kawaida, aliyaona kwa macho ya kuona. Wama kadhaba alfuad, ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara, nyinyi mwabishana na Muhammad na kuteta na Muhammad na kushindana na Muhammad katika yale ambayo ameyaona kikweli kwa macho yake. Laqad raa min ayati rabbihil kubra, aliona Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa katika dalili na miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Surat al-Isra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba kwanza alipomzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam anamzungumzia kwa kumuita kwa mwito wa abd, na kila Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika makamu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtumilia kwa jina la abd. Utaona akiwa katika swala anaitwa abd, hapa katika Isra, katika suratu Isra ameitwa abd, na hapa pia katika suratul Najm katika masala ya Miraj ameitwa abd, na kule alipokuwa akiswali majini wakimsikiza alikuwa anaitwa abd. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada, kama ilivyosema Qur'an. Na huku katika Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi, amekuwa ni abd kwa sababu al-abdu kullama irtaqa wa kullama iqtaraba min Allah subhanahu wa ta'ala izdadat ubudiyatuhu lillah subhanahu wa ta'ala. Kila akiwa katika taa ya Mwenyezi Mungu, kila akimkurubia Mwenyezi Mungu, ile sifa ya ubudiyya yazidi kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni abd na ameitwa abdi kwa sababu limadha, kwa nini aitwe abd? Na tumeona kwamba wa huwa bil ufuqil a'la, lakini bil ufuqil a'la bado Mtume anapewa jina la abd. Laqad raa min ayati rabbihil kubra. Ni kwamba kuna tofauti baina ya ubudiyya lillah na ubudiyya lilibad. Mtu akiwa ni mja wa watu, akiwa ni mtumishi wa watu, na akiwa ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, huwa kuna tofauti mkubwa sana baina ya al-ubudiyya lillah wal-ubudiyya lilibad. Kwa sababu mtu akiwa ni abdun lilibad, akiwa ni mja wa kuwatumikia watu kwa kuwa ni mtumishi, utaona kwamba yule anayetumikiwa ndiyo anayenufaika zaidi na khairi ya huyu Abd ambaye ni mja au ni mtumwa, kwa sababu nguvu zake na kufanyiwa kazi yule bwana na kusimamiwa na kufanyiwa kila mahitaji yake, utaona yule bwana ndiye anayenufaika na huyu mtumwa wake ambaye anaitwa abd kwake. Kwa hiyo ubudia kwa waja ni kwamba ni yule anayetumikiwa ndiye anayefaidika. Lakini ukija katika ubudia lillah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa abd katika makamu ya rifa, katika hali ya kwamba yuko juu sana, akapewa jina la abd kwa sababu akiwa abdu yeye ndiye anayenufaika na khairatullahi subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyenufaika na khairi za Mwenyezi Mungu kwa kuonyeshwa yote aloonyeshwa, kwa kusafirishwa, kwa kuonyeshwa na kupumbazwa, kwa kupewa nusra, kwa kufanywa imam au yatawaswalisha mitume katika Masjid al-Aqsa, kuwa atapelekwa mpaka ila a'la sab'i samawat. Ni kumaanisha kwamba hadha al-abd lillah intafaa bi khairati llahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kupewa jina la abd. Na ukiona kwamba katika surata Isra Mwenyezi Mungu anatuambia linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupewa Jibril alikuwa akimuonyesha. Kama tulivyofahamishwa, mtume alikuwa hazungumzi kwa sababu ya kuchunga adab ya mwalimu wake, kwa sababu ya kuchunga adab ya yule kiongozi wake anayemuongoza, bali alikuwa akimuuliza kuna nini, ni mfano gani, hapa ni wapi. Alikuwa anafuata adab na huko Jibril akimfahamisha. Lakini ilipokuja katika masala ya Mi'raj ni kwamba mtume ashatoka katika hali ya kawaida ya kibinadamu, ameingia katika hali ya kamal insania, ukamilifu wa kibinadamu, akafika katika pale ambapo malaika walikuwa hawawezi kufika. Hapo mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ikatwambia laqad raa min ayati rabbih kubra, ameona mwenyewe, alikuwa haonyeshwi tena, hakuna tena Jibril wa kumuonyesha, ni yeye mwenyewe. Sasa ile pawa tulozungumza kupasuliwa kifua, wakati wake ilikuwa inaendelea kufanya kazi. Ikifika katika anga za juu za hakuna oxygen na mengineyo, huwa ile pawa sasa imeanza kutumika rasmi, kwamba hapa Muhammad utaona mwenyewe bila kuonyeshwa. Laqad raa min ayati rabbih al-kubra. Na hii aya na hii sura ndio imeelezea kisa cha Mi'raj. Na Mi'raj maana yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kupandishwa kutoka Masjid al-Aqsa na kupelekwa mpaka uwingu wa kwanza na wa pili mpaka pale alipokomea. Insha Allah nafikiri tumefahamu mafhum ya Mi'raj ni kitu gani, na dalili ni hii Suratu Najm, kama hizi aya ambazo tumezisoma pamoja na zile hadithi ambazo tumeziashiria kwamba ziko katika Bukhari na Muslim na vitabu vinginevyo. Wallahu a'lam.
Naam, kabla hatujampa Sheikh Faisal fursa ya kutuelezea matukio ya wakati wa safari ya Mi'raj, ningependa labda Al-Habib atueleze kwamba pale Al-Aqsa mtume aliswalisha mitume wote, ndio akaitwa Imamul Anbiyai wal Mursalin, kwa sababu ule utukufu wake na ile heshima aliyopewa na Jibril na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaswalisha manabii na mitume wote. Sasa pia tuambiwa katika safari ya Mi'raj kuna baadhi ya mitume ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kukutana nayo, na labda utuelezee ni mitume gani na kwa hikma gani labda Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa mitume kama wale. Fursa ni yako habibi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amekutanishwa na anbiya wal mursalin katika Masjidul Aqsa, ambapo yeye alikuwa ni khatamun nabiyyin, ni mwisho wao katika kutumilizwa, maa kaunihi awwala an-nabiyyin fil khalq, kama tulivyoambiwa awwala an-nabiyyin fil khalqi wa akhirahum fil ba'th, katika kutumilizwa alikuwa ni wa mwisho, lakini katika kupatikana hakika ya Muhammadia ilikuwa ni kabla ya mitume wengine kupatikana, kama katika hadithi ilivyokuja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa imama, akapewa uongozi na uswalishaji wa kuswalisha, kwa yeye ndiye atakuwa ni imamu wao. Ma kaunihi kana asgharuhum bi'thatan, ni wa mwisho na ni akhiruhum bi'tha, wa mwisho kutumilizwa, lakini akawa yeye ndio mwenye kutangulia kuwaswalisha mitume kuanzia Nabii Adam mpaka Nabii Isa alayhi salam. Takriban mitume wote alionana nao. Sasa kuna hikma gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopandishwa Mi'raj akafika katika uwingu wa kwanza kuonana na baadhi ya mitume ambao tayari ashaonana nao kule Masjid al-Aqsa, Na wengine hata aliwaona kabla hajafika Masjidul Aqsa, kama vile Nabii Musa na Nabii Isa akaonyeshwa mtume alionyeshwa sehemu yao. Sasa hapa kuna faida gani kuwaona mitume kama hawa tena mara ya pili katika hali ya kupelekwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Mi'raj? Wanazuoni wameeleza, kwanza kabisa kikawaida ni kwamba ikiwa kuna mgeni ambaye ni mkubwa, mtukufu, mwenye heshima na taadhima anayesubiriwa, ni lazima kwanza asubiriwe na awekewe watu kila pale atakapopita. Kisha rihla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni rihla ya mafundisho, ni safari ya mafundisho, ni safari ya da'wa, ni safari ya kuonyeshwa mifano kama tulivyoelezewa. Mifano yote hayo ni mifano ya Uislamu, tunafaa kufahamu na kuelewa. Sasa kwa kuwa safari ilikuwa ni ya da'wa, na safari hii na da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria yake ni sheria ambayo imekusanya sheria za mitume wote, ni lazima hapa mtume kuna umuhimu kupitishwa kwa baadhi ya mitume kwa sababu ya hali fulani khas waliokuwa nayo hao mitume wenyewe. Ni kama mtu unapompatia mazoezi au mafundisho ya kazi fulani, ukawa unajua kazi hiyo kuna mabingwa walioweza kufanya kazi hiyo na wakafaulu na wakapata misukosuko, ni muhimu mtu kama huyu naye apitishwe kwa wale wenye ujuzi waliomtangulia ili aweze kupata ujuzi na khibra kwamba wao walipata kadhaa na kadhaa na walitasarraf namna gani na walifaulu vipi katika mtihani wao wa kupambana na hali ya dawa pamoja na watu wao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitishwa kwa baadhi ya mitume ambao tutawataja. Katika uwingu wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Adam alayhi salam, ambaye Adam alayhi salam ni Abul Bashar. Kwa nini kwamba ataonekana Adam ni wa kwanza Abul Bashar? Awe ataonekana katika uwingu wa kwanza, asionekane kule mwisho kabisa, kwa sababu ameanzia kule mwisho kabisa, juu kabisa. Ni kumaanisha kwamba kuna hikma kwa nini Adam kuwekwa katika uwingu wa kwanza kukutanishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika uwingu wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutanishwa na Nabii Isa na Nabii Yahya. Uwingu wa tatu akamwona Nabii Yusuf alayhi salam, kisha akamwona Idris alayhi salam uwingu wa nne, kisha akamwona Harun, kisha Nabii Musa, kisha Ibrahim alayhi salam. Hapa utaona kuna hikma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyi jambo bila hikma. Hata kama hatukujua hikma yenyewe ni kitu gani, lakini Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma. Adam alayhi salam ilikuwa ni dalili Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa, wewe sasa umekuja Israa na Miiraj, umepitia yote ulioyapitia ya mateso watu wako kukutesa. Ina maana kwamba hayo ulofanyiwa bado, hata kama hivi sasa tumekupa nusra, lakini kuna mengine utapambana nayo. Miongoni mwa hayo ambayo utapambana nayo, kwanza ni tukio la hijra, ya kwamba wewe utakuja kutolewa Makka, utolewe Makka uende zako Madina. Na dalili ni kwamba tumekukutanisha na Adam alayhi salam. Hebu muulize habari zake alipofukuzwa, alipotolewa peponi na Iblis akateremshwa ardhini, ni tayari kwamba huyu amepitia hijra, amegurishwa kutoka peponi akaletwa ardhini kuwa ataishi juu ya ardhi. Na wewe kwa hiyo utapitia marhala ya hijra ya kufukuzwa Makka, mji wako uliozaliwa wewe, ufukuzwe upelekwe Madina kwa sababu ya dawa. Kwa hiyo ni khibra na ni hikma tumekupitisha kwa Adam alayhi salam, hali yake ilikuwa ni hiyo. Ama Nabii Isa na Yahya ni kwa sababu ya yani Mayahudi kufanya njama na kila vitimbi vya kuwamaliza watu wawili kama hawa, Nabii Isa na Yahya alayhi salam. Walijaribu mpaka wakamuua Yahya alayhi salam, Mayahudi walimuua kwa sababu ya vitimbi vao na njama zao. Na Nabii Isa wakataka kumuua, lakini rafa'na, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rafa'ahu ilay, akamchukua na akamtoa Nabii Isa bila kuuawa. Na ushahidi wa Qur'ani, Nabii Isa alijaribu kuwakusanya watu wake, akauliza man ansari ila Allah, qala alhawariyuna nahnu ansarullah, wakamwambia sisi wale hawariyuna watu 12 wakajitolea kwamba sisi tutakunusuru Nabii Isa, hata kama wengine wenzetu wameamua kukupiga vita na kukuua kama walivyomuua Yahya, lakini sisi tutakunusuru. Kwa hiyo ni mafundisho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baada ya hijra Mayahudi watakupangia njama za kukumaliza, kwa sababu kule Madina ndo kuna Mayahudi. Kwa hiyo utaenda kupambana nao, tahadhari nao kama vile walivyomuua Yahya, wasije na wewe kukuua, lakini wewe utanusuriwa kwa sababu Nabii Isa nusuriwa kama alivyonusuriwa Nabii Isa, na wewe utanusuriwa. Na ushahidi ni kwamba kuna mwanamke wa Kiyahudi alitengeza nyama, akamchinja mbuzi, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam nyama ambayo ilikuwa na sumu kwa sababu ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ile nyama ikaweza kuzungumza au mfupa ukazungumza kwamba inni masmumu la taakulni fa inni masmum. Nyama ikazungumza kwamba Mtume asile nyama kama ile kwa sababu imetiwa sumu. Hizi ni njama za Kiyahudi Mtume alikuwa amepewa kwamba chungana na Mayahudi, kwamba Mayahudi wana vitimbi, lakini jua namna ya kwenda nao. Akaenda katika uwingu wa tatu akamuona Yusuf alayhi salam. Yusuf taban, kuna zile sifa ambazo zimetajwa. Yusuf alikuwa na uzuri kadhaa, alipewa kadhaa na kadhaa. Hayo sisi tumekusudia tusiyaingilie kwa tafsil zaidi, tuangalie hikma ya kukutanishwa na Adam na Nabii Isa na Yahya na Nabii Yusuf, ilikuwa hikma ni nini? Yusuf alayhi salam, ukisoma tarehe yake kwa ufupi, ndugu zake walimfanyia vitimbi kwa sababu ya kupendwa na baba yao, wakamchukua na wakamtupa kisimani, akakaa muda wa kukaa kule kisimani, kisha akatoka, kisha mwisho akawa yule yule wa jana aliyekuwa ni mnyonge wa kuonewa, alibadilika akawa sasa yeye ndiye mfalme wa kuweza kuwaongoza wale watu wake wote, wakawa chini yake. Akawaambia, la tathriba alaikumul yawm, mimi sina haja ya kuwapatiliza wala kulipiza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba na wewe utafanyiwa hivyo alivyofanyiwa Nabii Yusuf mpaka ukafukuzwa Makka, mwisho utakuja kuingia Makka, watu wale wale waliokufukuza wawe ni wanyonge mbele yako, wawe wadhalilifu mbele yako, na wewe utakuja kuambia idhhabu fa antum tulaqa, kama alivyofanya Nabii Yusuf alayhi salam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaulu katika tajriba yake na maisha yake, kwa sababu ashapitishwa kwa watu wenye khibra, na si kwamba wao ndio walimpa khibra, lakini aliambiwa na wewe utatokewa na hali kama zao, kwa hiyo waone wale wenzako waliotokewa na hali kama hizo. Kisha akaenda katika wingu wa nne akamwona Nabii Idris alayhi salam, na Idris ni mtu ambaye ni wa kwanza kuandika kwa kalamu katika tarikhi al-basharia. Mtu wa kwanza kutumia kalamu kuandika khati alikuwa ni Idris alayhi salam, na hiyo ni ishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maandishi yako yataenea ulimwengu mzima. Ndio Mtume alipofika Madina akaanza kuandika kutub, kuwatumia wale wafalme na wale viongozi wa kila sehemu katika ulimwengu, kwa sababu ya kupeleka ujumbe wake na kuonyesha kwamba yeye ametumilizwa linnasi kafatan. Ndo akaandika, na hiyo ni ishara kwamba kazi hiyo kuna mtu alikutangulia kufanya ya kuandika, naye ni Idris alayhi salam. Kisha akaja katika wingu wa tano akamwona Harun alayhi salam, na Harun alikuwa ni mahbub lada qaumihi, alikuwa ni mtu anapendwa sana na watu wake. Na hii ni ishara kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hata kama Makureshi wamekufukuza, wamekutoa, wamekufanyia njama na vitimbi, lakini utakuja kuwa na wafuasi ambao wanakuwa na mahaba ya hali ya juu sana wa kukupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukitaka, hebu soma vitabu vya sira, soma tarikhi ya masahaba, soma watu walimpenda Mtume namna gani, walikuwa wakimpenda namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ishara kwamba Mtume baada ya kuwa alikuwa akipigwa vita na kuchukiwa, lakini walitoka watu baada ya hapo wakaitwa ni ansaru rasulillah, wakabadilisha ulimwengu mzima kutoka katika chuki za kumchukia Mtume, wakawa wao ndio wanaoongoza watu katika mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambiwa na wewe utapata fungu la mahaba kama alivyopewa Harun alayhi salam. Ama Nabii Musa alayhi salam alipitishwa katika wingu wa sita kuambiwa Nabii Musa, angalia mambo aliyopambana nayo ya Firaun, ya kutolewa mji na yeye mpaka kwenda na akawa ameingia katika sehemu ya kuteseka kwa sababu ya kufukuzwa na Firaun, mpaka akavuka, akavukishwa bahari, lakini Firaun akaangamizwa. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na wewe, wale watu wako wanaokusumbua siku zao zimekaribia, subiri katika vita vya Badr, Na usubiri katika vita vya Hunain na Uhud, utaona hao wakubwa waliokutesa, wale wakubwa wa kisawasawa watakavyoangushwa na watakavyomalizwa, na hawa hawa wanyonge wa leo kesho watakuwa ndio mabwana wa kuweza kuwamaliza hawa watu, kama vile Nabii Musa jana alikuwa ni mnyonge, lakini baada ya hapo akaweza kumaliza wale wachawi na wale waganga, wakawamaliza kwa sababu ya nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika uwingu wa saba alienda akamwona Ibrahim alayhi salam, na alimwona Nabii Ibrahim akiwa ametegemea katika Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur, Ibrahim ametegemea katika uwingu wa saba na amekaa. Ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya yote haya ambayo yalofanana na mitume hawa sita walotajwa, utakuja kufika katika hali ya fathu Makka ambayo itakuwa ni mwaka wa saba, Hajjatul Wada ambayo itakuwa ni mwaka wa saba. Utaingia Makka ikiwa hakuna shirki, hakuna matatizo, na ndio itakuwa wewe umekamilisha kazi yako na da'wa yako. Ndio mpaka ile aya ikateremka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Baada ya hapo mtume hakuwahi tena kuhiji, alirudi Madina akamaliza tena miaka miwili iliyobakia. Baada ya mwaka wa sita mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuondoka mwaka wa 10. Hapo sasa ni uwingu wa saba, na mtume alienda kufanya Hijjatul Wada mwaka wa saba, kwa sababu ilikuwa ni kazi yake imekamilika na dini yake imekamilika, kwa kuwa ashafuatilia yote haya ya Nabii Adam, Nabii Isa, Yusuf, Idris, Harun na Musa, mpaka akamalizia ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Haya ndio baadhi ya mambo ambayo yani hikma ambayo wanazuoni wameelezea na kuzungumzia, na sisi tumeyafahamisha kwa sababu ya kuonyesha kwamba mafundisho gani. Tusione kwamba mtume alipelekwa uwingu wa kwanza alimuona Adam, akaenda uwingu wa pili akamwona Isa. Kuna hikma gani na kuna faida gani? Isiwe ni habari za tolewa lakini hazijulikani natija zake, na natija ilikuwa ni hivi na zaidi. Wallahu aalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufahamisha.
Na bila kupoteza wakati, tumeona asrar na hikam nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipata kwa kuoneshwa mitume watukufu kama hawa katika kila uwingu aliopitia. Sasa nitarudi kwa Sheikh Feisal nimuulize, mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutanishwa na mitume watukufu kama hawa, je, ni matukio gani mengine ambayo aliweza kuyaona wakati wa safari ya Miiraj? Kwa sababu tuambiwa Israa alionyeshwa, Miiraj aliona. Ndipo na mimi nikapenda niulize, je, ni matukio gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona katika safari tukufu kama hii ya Miiraj? Falyatafadhal Sheikh Feisal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kusikia kwa ndugu yetu Sayyid Omar Al-Mihdhar namna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupanda mbingu akipokewa na mitume wakubwa kwa hikma ambazo kwamba alizozieleza, vile vile katika mbingu hizo aliweza kuona maonesho kadhaa wa kadhaa yaliyotokea kwa ikhtilafu za riwaya ambazo kwamba zilokuja, lakini mimi nitagusa katika mbingu ya kwanza aliona baadhi ya maonesho, na katika mbingu ya tano aliona baadhi ya maonesho. Kwa hiyo kulikuwa kuna maonesho, na vile vile kulikuwa kuna wasia ambazo kwamba alizozipokea kwa mitume na wasia ambazo kwamba alizozipokea kwa malaika. Ni kama zawadi zilitoka kwa mitume kuletewa ummati Muhammad, na ni kama zawadi ziliotoka kwa malaika kuletewa ummati Muhammad. Vile vile kukawa kuna zawadi kubwa ambayo kwamba iliyotoka moja kwa moja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama kwa namna ambayo kwamba tutakavyoeleza. Katika mbingu ya kwanza, baada ya kuonana na Adam, alivyokuwa yuondoka yuaenda mbingu ya pili, akaona baadhi ya adhabu ambazo kwamba huwapata ummati Muhammad wakiwa wana makosa fulani. La kwanza katika maonesho aliyoyaona ni watu ambao kwamba wenye kula riba. Alipokuwa katika Israa aliona maonesho ya walaji riba. Kwa kuona kuwa hili jambo la kula riba ni jambo baya na Uislamu unakataza kwa nguvu, kwa namna ambayo kwamba hata katika fiqhi hakukuwekwa adhabu ya mtu mwenye kula riba. Yani mwenye kuiba yuwakatwa, Mwenye kuzini atapigwa, mwenye kula riba waambiwa hana adhabu hapa, adhabu yake anayo Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Ndio Mwenyezi Mungu kwa nasu ya Qur'ani akasema nini? Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Yani hata kama mtume ankufa, lakini vita zitakazopambanwa kwa watu wanaokula riba ni Mwenyezi Mungu atapambana nao na mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi mtume atapambana na yeye yuko katika barzakh? Hii ni mada kando, lakini tufahamu tu ya kuwa kuna mapambano ambayo kwamba hawa wenye kula riba Mwenyezi Mungu na mtume wake hupambana nao. Kwa hiyo jambo la riba, ndugu zangu Waislamu, walillahi alhamd, Kenya imeingia mabenki ya Kiislamu, kumeingia muamalat za Kiislamu, hakuna dharura tena mtu kubakia katika muamalat za riba. Pale mwanzo wanazuoni walisema hatuna njia, lakini hivi sasa mambo yamehafifika. Hata kama kuna hili na lile katika mabenki ya Kiislamu, lakini ni akhafu dhararain, na hilo linajulikanwa katika fiqh. Vile vile akaona watu wenye kula mali ya mayatima. Hawa wenye kula riba aliona matumbo yao kama majumba. Je, huyo mtu mwenyewe atakuwa namna gani? Na utaona watu matumbo yao hufura namna gani, wasam kuanzia duniani. Ndio hiyo harbu min Allah, kuanzia duniani na mbali akhira yatazidi kuwa makubwa. Na watu ambao kwamba wenye kula mali ya mayatima, vyama vya mayatima vimekuwa vingi. Mayatima hatuoni wakisoma na kupasi, lakini watu wenda mbio, mapesa yatoka, wako wanaohudumikiwa, hatukatai, kunao zama ambazo kwamba zinazofanya, lakini kuna watu watakuwa wakila mali yale bila ya haki yoyote. Watu kama hao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona moto ukipita kuanzia kwenye tupu zao ukitoka kwenye midomo yao, moto ukizunguka namna hiyo ukiwachoma ndani yake. Na hiyo iko ndani ya Qur'ani ya kuwa hawa watu hawali isipokuwa ni moto wenye kuingia katika matumbo yao kwa nasu ya Qur'ani. Haya ni mawili na mengine pia aliyaona katika mbingu ya kwanza, lakini la kusisitiza hapa ni kuwa riba ilionekaniwa katika Israa na riba ikaonekaniwa tena katika Miiraj. Mtume SAW salam alipofika katika mbingu ya tano aliona hali nyingi zenye kuhusiana na wanawake na baadhi ya hali zenye kuhusiana na wanaume na hali nyingine zenye kuhusiana na wanaume na wanawake, lakini tutachagua baadhi tu ya hali kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona wanawake walia, wana huzuni, huku wakiita wasaidiwe, wapiga makelele, wanyenyekea kwa watu ili waje wasaidiwe kwa hali ya adhabu ambayo kwamba iliwapata mahali kama pale, lakini hakuna hata mtu mmoja anayewashughulikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni watu gani hawa? Akamwambia, hawa ni wanawake katika ummati wako, watakuwa wakijipamba kwa sababu si ya wanaume wao. Mwanamke yuwajipamba sio kwa sababu mume wake yuwaje nyumbani. Mwanamke ajipamba sio kwa sababu mume wake yuko nyumbani. Mwanamke yuwajipamba kwa sababu yuwatoka yuenda nje, imeenda kwa mwanamume wa haramu, au yuenda kwenye mahali pa harusi, au yuenda mahali pengine popote, lakini amejipamba si kwa lengo la mume wake. Haimaanishi kwenda kwenye harusi mwanamke haifai kujipamba, la. Kama wampambia mume wako na huku wapambia harusi sawa sawa, lakini hujui kujipamba, kila wakati unuke moshi, kila wakati wanuka jiko, kila wakati wanuka hili na lile, huna wakati wa kujipamba. Kukiwa kuna harusi, gharama za saluni, gharama za wapi, gharama za safari, gharama za kujipamba, wampambia gharama zote hizo asokuwa mume wako, basi adhabu ndio ni kama hizo ambazo kwamba zilizoandaliwa. Vile vile Mtume wa salam akaona wanawake wamekuwa ni vipofu, wamekuwa ni viziwi, wamekuwa ni mabubu, na ni watu ambao kwamba hawakuwa mabubu wala hawakuwa viziwi wala hawakuwa ni vipofu. Wametiwa katika chombo ambacho kwamba ndani yake kina moto, umoto ule wafanya mpaka utosi wao watokota juu. Wanawake kama hawa miili yao yatoa harufu ya kunuka, wakikatika katika ile miili yao kulingana na moto ambao kwamba ulikuwa pale. Mtume akamuuliza Jibril, ni watu gani hawa? Akamwambia, hawa ni wale wanawake ambao kwamba huleta mimba ndani ya ndoa na mimba ile si ya mume wake.
Huleta mimba ndani ya ndoa na mimba ile ikawa si ya mume wake. Watu kama hao watakuwa na adhabu kubwa ya sampuli kama hiyo, watiwe kwenye chombo, wateketezwe, wateketea utosi wao, mili yao ya katika katika na kutoa harufu mbaya siku ya Kiyama, kwa sababu ya kufanya kuleta watoto wazinifu katika ulimwengu. La tatu, akaona vile vile wanawake ambao kwamba wamebadilika nyuso zao, zimekuwa nyeusi, zimetakalika, zimemalizika, kisha hukaa wakitoa matumbo yao wakiala wenyewe, wao wenyewe wameadhibika, kisha hutukua matumbo wakiala matumbo kama yale. Mtume akamuuliza Jibril, ni watu gani hawa? Akaambia hawa ni wanawake katika ummati wako, watakuwa kazi yao ni ugawadi, watakuwa mwanamume ambaye kwamba hana uhalali wamtafute na mwanamke hana uhalali wawakutanishe. Upik posta, lugha kama hiyo yatumika. Yani ni mtu mwanamume, mwanamke aende akatafute mwanamume amuunganishe na mwanamke bila ya njia halali, atafute mwanamke amtie maneno amuunganishe na mwanamume ambao kwamba si wa halali. Hao watakuwa na adhabu ya sampuli kama hiyo. Wengine ni wale wanaume ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaona nyuso zao zimekauka, zimemalizika, na mgongoni mwao wamewekewa majabali ya moto, wamewekewa wakiyabeba wakitembea nayo, huku malaika wameshika manyororo ya moto wa Jahannam ya chuma wakiwapiga watu kama wale watembee. Mtume akamuuliza Jibril, ni watu gani hawa? Akasema hawa ni wale wanaume ambao kwamba huwaingilia wanaume wenzao, hufanya a'mal za qaumi Lut katika ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mwida, akaona wanaume na wanawake wote wametiwa manyororo macheni katika midomo yao, nyororo zile ni za moto, huku zikivutwa mpaka zikitoka katika tupu zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni watu gani hawa? Akaambiwa hawa ni watu ambao kwamba hukaa wakisengenya watu, hukaa wakitaja aibu za watu, hukaa wakizungumza watu, mabaraza yao hayana maneno ya kheri isipokuwa kuzungumza watu na kusengenya. Hii ni mifano ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuyaona katika wingu wa tano katika baadhi ya riwaya. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika wingu wa saba, alipoonana Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, na alikuwa ametegemea Baitul Ma'mur, na Baitul Ma'mur ni nyumba kama mfano wa Al-Kaaba, huwa ikitufiwa na malaika kama mfano wa Al-Kaaba inavyotufiwa na binadamu katika ulimwengu. Nabii Allah Ibrahim akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuambia, ewe Muhammad, ukirudi huko waamrishe ummati wako wakithirishe kusema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na vile vile kwa riwaya nyingine waseme subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Kwa nini awasema kuwa pepo ni nzuri, ardhi yake ni kubwa, na ardhi yake vile vile ni nzuri kwa mbolea, humea miti vizuri na haina miti. Kwa hiyo wakithirishe kusema maneno haya, ili kila kilma unachokisema, kila unapoleta kilma kama hiki, unakuwa unameza mti katika pepo. Ikawa ni wasia ambao kwamba Mtume Ibrahim ameshafariki, atoa wasia kunufaisha walioko hai. Hiyo nayo ni mada kando. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomaliza mbingu ya saba akafika katika Sidratul Muntaha katika mustawa wa kwanza, akaenda Sidratul Muntaha mustawa wa pili, akatekwa na wingu. Jibril pale akabakia. Alipotekwa na wingu, akishtuka namna hii, ajiona yuko katika hadhara ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaona kuna nuru kubwa, akauliza, hakuna wa kuulizwa pale mbele, ikabidi atoe sauti tu, amalakun, ni mtume huyu aliyoko hapa? Manake Jibril mwenyewe ashawatwa chini, mitume wakubwa wakubwa washawatwa chini, kitu gani kilioko hapa kinang'ara? Akaambiwa huyo si malaika, anabiyun mursal, ni mtume huyo ametumilizwa yuko hapa. Akaambiwa la, huyu sio nabiyun mursal. Je, ni nani huyu?
Kaambiwa huyu ni mja katika waja wa ummati wangu. Mja, mtu tu wa kawaida, hana utume, si malaika, si chochote, lakini alikuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, alikuwa moyo wake ni muallaqun bil masajid, apenda msikiti kama vile mtu anavyopenda bahari, kama vile unavyopenda kwenda kazini, kama vile unavyopenda lolote. Kuna watu waja walioko katika ummati Muhammad, kabla hata ya adhani moyo wake huwazungumza, kushadhiniwa ataka kwenda msikitini, haoni raha, apenda, afurahi. Na kuna watu hufika msikitini lakini kama moto msikiti, huingia kwa kimiwa akatoka kwa salamu, yani hafurahiki na msikiti, atatoka ndani ya msikiti akaenda msikiti. Bali watakuja watu kwenye mazishi, akaenda msikiti, asiingie ndani ya msikiti. Mazishi, mtu ankufa ataka kuswaliwa, aende kuzikwa, mtu haingii kuswalia maiti wala haingii kuwa kulewa angalau kuna jeneza. Watu nyoyo zao zimekuwa mbali na msikiti. Huyu ikawa moja katika sifa zake, moyo wake umefungamana na misikiti. Sifa ya pili, lam yastasiba liabawaihi, hakuwahi kuwatukanisha wazee wake wawili. Maana ya hakuwahi kuwatukanisha, hatukani watu. Wajua ukitukana tu mtu, wazee wenye akili, kitu cha kwanza, mwana wa nani huyu? Hakufundishwa adabu kwao, huwa tayari ushaanza kuwatukanisha wazee wako kwa vitendo vako. Si lazima umtukane mzazi wa mtu, waweza ukamtukana na wako akatukanwa, utakuwa umetukanisha. Waweza ukatenda matendo yasokuwa ya sawa, ikabidi watu washangae, mzazi gani huyu aliotoa mtoto kama huyu? Kwa hiyo atakana mtu akae na adabu na hishma, ili ahifadhi hishma ya wazee. Kuhifadhi hishma ya wazee ni wewe kuwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu. La tatu ikawa ndimi yake, ulimi wake ratban bidhikrillah, ulimi wake una rutuba kila wakati. Mtu kama huyu humtaja Mwenyezi Mungu, na dhikrullah ni mada ambayo kwamba ni kubwa katika Qur'ani, imeelezwa kwa urefu na ahadithi za Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hayo mwida akaiona nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamshuhudia Mwenyezi Mungu. Kumuona tu Mwenyezi Mungu pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasujudu, hakuzungumza hili wala hili. Baada ya kusujudu, Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Muhammad, inua kichwa chako, sema utakacho na utapawa. Akayasema ambayo kwamba yanayojulikaniwa katika kisa cha Mi'raj. Nukta iliyokuwa hapa ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika katika hadhra ya Mola baada ya safari yake yote hii. Baada ya hilo akapatiwa zawadi tena zingine zikubwa, nazo ni zawadi rasmi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, zende katika umma, nao ni swala tano. Zilianza 50 zikashufaiwa na Nabii Allah Musa, yani alokufa akanusuru aliyoko hai. Hiyo pia ni mada ile ile ambayo kwamba ya nyuma Nabii Allah Ibrahim alivyofanya kwa dua na Nabii Allah Musa akafanya kwa kupunguza swala. Swala zikatoka 50 zikarudi mpaka zikafika 5. Ndo hizi ambazo kwamba tunahitajika tuziswali, ndugu zangu Waislamu. Swala yaswaliwa wakati wa vita, swala yaswaliwa wakati wa amani, swala yaswaliwa wakati wa afya, swala yaswaliwa wakati wa ugonjwa, swala yaswaliwa katika mji, swala yaswaliwa katika safari. Haina udhuru kwa mwanadamu kwa hali yoyote ile ambayo kwamba yuko nayo. Baada ya kufaradhiwa hizo swala tano, alipoteremka ikawa kila uwingu anaouteremka malaika wanaokutana naye wanamwambia, ya Muhammad, kawaamrishe ummati wako waumike, wafanye hijama, kuumika. Kila akiteremka kwenye uwingu malaika wakimwambia waamrishe ummati wako waumike. Na kuumika ni jambo ambalo kwamba limethibiti kitiba kuwa ni jambo lenye manufaa makubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tukapata wasia kutoka kwa mitume, tukapata faradhi, zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na tukapata vile vile zawadi za kutoka kwa malaika katika hii safari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia kila la kheri insha Allah Ta'ala.
Tukiendelea na safari yetu ama safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Israa, kuna jambo kubwa sana ambalo Sheikh Feisal amelizungumzia na hakika mimi limenitatiza na bila shaka litatatiza watazamaji wetu wengi. Sasa kutufafanulia jambo kama hili, ningependa Al-Habib labda kama atakundukiwa atueleze Tumeambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika katika hadhara ya Mungu, bali alimuona Mungu haswa. Sasa sisi tutatatizika, alimuona Mungu vipi? Au labda huyu Mungu yuko mahali maalumu ambapo huonekana? Haya yote Alhabib Said Omar Mihdhar inshallah utatueleza.
Naam, ndugu yetu ameuliza sual ambalo ni zuri sana, na ni kweli kama alivyosema yeye kwamba ni swala ambalo la watatiza wengi, na sio kwamba la watatiza wengi kuwa pengine hatumaanishi kwamba la watatiza wengi hata wasomi mathalan, au hata wasomi pia mara nyingine hutatizika katika kutafuta hal, lakini kisha wakifuatilia zaidi wakapata hal. Masala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Mola wake, kabla hatukuja katika kuthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake ama hakumuona, hebu tuzungumzie kwanza masala ya ru'yatullahi subhanahu wa ta'ala ilivyokuja katika Qur'an na pia ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama ilivyokuja katika aqwali ya baadhi ya masahaba, au pia tuzungumzie ru'yatullah katika itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa, kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Wamefahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonekana ikiwa ni akhira ni jambo ambalo kwamba wanazuoni wote wa ahli sunna wameafikiana na wamekubaliana kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana, na wale waumini ndio watakaomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Hili ni jambo ambalo halina pingamizi wala halina ikhtilaf baina ya ulama ahli sunna wanaotegemewa kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana siku ya Kiyama, wale waumini watamuona, na halina shaka. Kwa dalili za Qur'an wanasema kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kwa hiyo wakasema kwamba ikiwa nyuso zitakuwa ni zenye kutoa mwangaza na zenye kutoa nur, na huku zikimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile nyuso za waumini zitawaangalia na watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani, ulama ahli sunna wamesema kwamba ni jambo ambalo lawezekana. Jumhuri ya ulama ahli sunna wanasema kwamba kuonekana kwa Mwenyezi Mungu duniani, ulimwenguni, ni jambo ambalo lawezekana, na halikutokea hili la kuonekana Mwenyezi Mungu ulimwenguni ila kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Lailatal Isra'i wal Mi'raj. Na hii ni kaul ya ulama ahli sunna wanaotegemewa. Na dalili yao kuonekana ulimwenguni, wamesema kwamba Nabii Musa alayhi salam alipoahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kupewa Taurat, wa wa'adna Musa 30 laila, kwenda kupewa Taurat, kisha akazidishiwa na kuongezewa siku 10 zingine ili aende akapewe Taurat. Kwa ushahidi wa Qur'ani ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ametwambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah, ambaye Nabii Musa ndiye alikuwa ni kalimullah, Mwenyezi Mungu kuzungumza naye. Kisha Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, akaambiwa vua viatu vyako kwa sababu wewe uko katika yani sehemu ambayo ni tukufu takatifu, Vua viatu vyako, uko katika ardhi ambayo imesafishwa ili uweze kuzungumza na Mola wako. Nabii Musa alayhi salam alipozungumza na Mola wake, Mwenyezi Mungu alipozungumza na Nabii Musa, Nabii Musa alisikia raha na ladha kwa sababu ya kuzungumza au kwa sababu Mwenyezi Mungu amezungumza naye. Hili la Mwenyezi Mungu kuzungumza na Nabii Musa lenyewe ni kwamba mpaka sasa hatuwezi kusema uhakika wake ulikuwa ni namna gani. Nabii Musa aliweza kumsikia Mwenyezi Mungu vipi na maneno yake yalikuwa namna gani, yana sauti ama yana hurufu, yalikuwa namna gani? Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Musa na kwa ushahidi wa Qur'an, lakini alizungumza naye vipi? Haya Qur'ani haikutambia wala si katika dharura ya kiimani na akida kwamba mtu lazima ajue Mwenyezi Mungu alizungumza vipi na Nabii Musa. Nabii Musa aliposikia ladha na raha na mazungumzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alitaka kumuona Mwenyezi Mungu ambaye maneno yake yamenifurahisha na yamenipa ladha ambayo nashindwa kueleza ni ladha kiasi gani. Akatamani na kumwambia qala rabbi arini anzur ilaik, akamwambia ewe Mola, nionyeshe mimi niweze kukutizama, niweze kukuangalia. Wanazuoni wa Ahli Sunna wanasema lau ingekuwa jambo hili la kuonekana Mwenyezi Mungu duniani kwamba ni jambo haliwezekani, Nabii Musa ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu hangeweza kuomba jambo hili ambalo ni mustahil, haliwezekani, kwa sababu mitume itakuwa ni aib au ni illa kwao kutojua mambo ambayo ni mustahil kwa Mwenyezi Mungu na mambo ambayo ni jaiz kwa Mwenyezi Mungu. Asijue vipi kwamba hili la kuonekana Mwenyezi Mungu ni jambo haliwezekani, mpaka akaomba kumuona Mwenyezi Mungu na akakatazwa? Inamaanisha kuonekana Mwenyezi Mungu haiwezekani. La, ni Nabii Musa alikuwa anajua Mwenyezi Mungu kuonekana ni kitu ambacho chawezekana. Na hapa kuna masala muhimu jiddan, kwamba watu wanachanganya baina ya masala ya Nabii Musa kutaka kumuona Mola wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Mola wake. Nabii Musa kwanza kabisa hakutaka kumuona Mwenyezi Mungu. Nabii Musa hakuomba kuona. Nabii Musa aliomba kuonyeshwa. Kwa dalili ya Qur'an yasema kwamba Rabbi arini, ni arini maana yake nionyeshe. Kwa hiyo hapa Nabii Musa anatafuta nini? Al-iraa, kuonyeshwa. Kwa sababu gani Nabii Musa aombe Rabbi arini? Kwa sababu Nabii Musa alikuwa anajitambua kwamba yeye ni mtumi na yuko katika hali ya kawaida ya kibinadamu, lakini kwa sifa ya kwamba ni mtumi. Anajua kwamba yeye kwa nafsi yake na kwa umbile lake hatoweza kumuona Mola wake mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atake kumfanya Nabii Musa katika hali, amuingize katika hali ambayo itamuwezesha yeye kuweza kuvumilia kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili ni hapa Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Musa, Nabii Musa aliposema qala rabbi arini anzur ilaik, Mwenyezi Mungu alimwambia lan tarani walakin anzur ila aljabal, anamwambia mimi hutoniona, lakini hebu tizama jabali, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, jabali likibakia vile vile na likitulia pale ilipo basi utaniona. Kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu amejaribu kuleta masala baina ya Nabii Musa ambaye mwili wake ni mchanganyiko wa damu, nyama na mifupa. Kisha akamwambia hebu angalia na utizame hilo jabali ambalo ni jamad, ni kitu kikavu ambacho hakina nyama wala mifupa wala damu. Ikiwa hilo jabali ambalo lina sifa ya ugumu na ukubwa na nguvu litaweza kutulia kwa sababu ya mimi kuiwezesha lile jabali kuniona mimi, basi Nabii Musa utaniona. Fasaufa tarani, utaniona. Lakini Nabii Musa alipoangalia ile jabali akaona, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Na Mwenyezi Mungu alipojitokeza na kujidhihirisha Kwa namna anaojua yeye, kwa namna inayolingana na dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyojidhihirisha kwa jabali kwa namna ambayo italingana na jabali, jabali likashindwa kuvumilia, likawa ni unga kwa sababu ya quwwa na pawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni pawa ya tajalli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwamba Mwenyezi Mungu ameenda katika jabali akakaa juu ya jabali ndio jabali likavunjika vunjika, bali Mwenyezi Mungu alitaka kumuonyesha Nabii Musa, mimi nitafanya ile jabali iweze kupokea pawa zangu, hebu angalia jabali litafanyika namna gani. Nabii Musa alipoona jabali limeanza kuwa unga unga kwa sababu ya tajalli ya Mwenyezi Mungu, Musa alianguka akapotelewa na fahamu, akawa ni mwenye kuzimia. Na sababu ya kuzimia si kwamba alimuona Mola, bali aliona tajalli ya Mwenyezi Mungu katika jabali. Sasa ni kama Mwenyezi Mungu anataka kumfahamisha Nabii Musa, Nabii Musa lau ingekuwa Mwenyezi Mungu anakanusha kuonekana kwake, angemwambia Nabii Musa, inni lan ura, mimi sionekani. Hakuwa na haja au hangekuwa na haja kumwambia Nabii Musa lan tarani, wewe Musa hutoniona. Na kadhia hapa anazungumziwa Nabii Musa peke yake, lan tarani, wewe Musa hutoniona, walakin unzur ila aljabal. Kwa hiyo kufunganishwa ile hii kadhia ya kuonekana Mwenyezi Mungu kwa kitu kinachowezekana ni kumaanisha kuonekana kwa Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho chawezekana. Na Nabii Musa hakuomba kuona, aliomba kuonyeshwa, arini, nionyeshe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa hii itikadi ahli sunna wanasema kwamba hili lawezekana ulimwenguni, lakini halijatokea kwa mwingine yoyote ila kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tufanye mukarana, tuangalie kwamba Nabii Musa alikuwa wapi alitaka kumuona Mola wake, kuonyeshwa Mola wake, na Mtume alikuwa wapi akamuona Mola wake. Tusijaribu kulinganisha kanuni mbili ambazo ni tofauti, kanun ya ardhi na kanun ya ukhrawi. Yani hisabu za kiakhira tusijaribu kuzilinganisha na hisabu za kiakhira, kwa sababu hata za kidunia, kwa sababu hata miaka pia, yani siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni alfu sana ya maisha ya kiulimwengu. Sasa ilikuwa utaona ni kanun mbili tofauti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ameweza kupita mbingu saba, ni kumaanisha ametoka katika kanun ardhi, katika kanuni za kiulimwengu za kufahamika, mpaka kuwa ataweza kuwaona malaika na kwenda kuona Baitul Ma'mur. Fawasala ila makanin sami'a fihi sarif al-aqlam, akafika katika sehemu ya kusikia lawil mahfudh, kalamu zikiandika, yani sarif al-qalam zimekauka, haziandiki tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitishwa aka faghuyiba fi nur, akazamishwa katika nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe fikirisha mahesabu hayo na kanuni hiyo, usilinganishe na kanuni za kidunia. Ikiwa mtume aliweza kufika hapo alipofika kwanza, umelikubali hilo, kwa nini ushindwe kukubali kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake? Nabii Musa alayhi salam alikuwa katika kanuni ya ardhi, na hii kuonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni khasatun li rasulillahi fi dunya, ndio mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa peke yake, tena sio duniani, alipelekwa fauqa sab'i samawat, ndio akaenda kupewa ru'yatullah subhanahu wa ta'ala, kama alivyopewa Musa kalamullah, akazungumza na Mola wake akiwa ardhini, na mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni afdalul khalqi akapewa ru'yatullahi fawqa sab'i samawat. Haya ndio masala ya ru'yatullah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna hadithi ambayo imepokewa kwa Nana Aisha radhiallahu anha, ambaye Aisha anakanusha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake, na mpaka akasema kwamba mtu ambaye atadai Muhammad amemuona Mola wake basi amemzulia Muhammad na amemzulia Mungu wa Muhammad kwamba ataonekana. Na Ibn Abbas akaja kutoa uthibitisho kinyume na Sayyida Aisha kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Lailatul Isra wal Miiraj alimuona Mola wake, laqad raa Muhammadun rabbahu fi Lailatul Israa wal Miiraj. Sasa wanazuoni wakasema kwamba rai ya kutoonekana Mwenyezi Mungu ni rai ya Aisha, na rai ya kuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Mola wake ni rai ya Ibn Abbas.
Sasa wakasema kwamba kwanza Aisha alipozungumza kwamba mtume hakumuona Mola wake, alikuwa hakuzungumza hadithi ya mtume kwamba mtume anasema inni ma raaitu rabbi, mimi sijamuona Mola wangu, bali Aisha alizungumza kwa kufanya istimbat, kwa kujitahidi akisema kwamba Mwenyezi Mungu haonekani. Kisha dalili ya kwamba Aisha alizungumza ijtihad ni pale aliposoma aya akasema la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Ina maana Aisha rai yake na maoni yake alipotoa masala haya ya kwamba Mungu haonekani ni kwamba yeye ametegemea aya hii inayosema kwamba la tudrikuhu al-absar, Mwenyezi Mungu macho hayawezi kumzunguka na yakamweza kumfahamu kwamba huyu ndiye Mwenyezi Mungu, lakini yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayezunguka na kuona watu vile walivyo. Ibn Abbas anazungumza hadith au anazungumza rai yake kwamba mtume alimuona Mola wake, na sahabi kama Ibn Abbas hawezi kuzungumza, wanazuoni wanaposema ni kwamba hawezi kuzungumza kaul tena katika masala ambayo ni masala khatira jiddan kama kuonekana kwa Mwenyezi Mungu kwa maoni yake peke yake, bila shaka ana mategemezi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Ibn Abbas akatoa kauli hii kuthibitisha kwamba Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alimuona Mola wake. Kwa hiyo ijtihad haiwezi kutangulizwa mbele ya nafsi ambayo ya Ibn Abbas ni nafsi ya hadith, ama ya Aisha ni hadith ambayo ni neno lake ambalo limebeba maana ya ijtihadi ya aya. Kisha masala ya kuonekana kwa Mwenyezi Mungu, sisi hatukuweka kwamba ni masala ya muttafaqun alayhi. Hatukusema kwamba Waislamu wote ulimwenguni wamekubaliana kwamba Mwenyezi Mungu, yani mtume alimuona Mwenyezi Mungu Lailatul Mi'raj. Hatukusema hivyo sisi. Sisi twasema kwamba kuna akwali tatu katika ahli sunna wanasema kwamba kwanza kuna rai ya Aisha kwamba Aisha anasema mtume hakumuona Mola wake, na Ibn Abbas anathibitisha kwamba mtume alimuona Mola wake, rai ya pili. Rai ya tatu ni baadhi ya ulama wa ahli sunna wanasema sisi hatutosema kwamba mtume alimuona wala hatutosema hakumuona. Sisi tutatawakaf, tutasimama hapa bila kutoa tarjih, bila kupitisha neno la Aisha wala bila kupitisha neno la Ibn Abbas. Tutasema sisi Allahu a'lam, hatujapata dalili ya wazi ya kuonyesha kwamba mtume Mwenyezi Mungu alionekana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ra'yun rajih katika vitabu vya aqida ukisoma vya ahli sunna wanasema kwamba rajih, neno lenye nguvu katika madhahib matatu kama haya ni neno la Ibn Abbas habrul umma, kwamba mtume alimuona Mola wake Lailatul Israi wal Mi'raj, na hivi ndivyo ilivyoelezwa katika vitabu vya ahli sunna. Ama wengine kama Mu'tazila na Khawarij, wao licha ya kuonekana na mtume siku ya Mi'raj, wao hata siku ya kiyama kwao Mwenyezi Mungu haonekani, ni mustahil. Hata siku ya kiyama wao kwao Mwenyezi Mungu haonekani. Kwa hiyo masala yao yako kando. Lakini sasa swali litakuja, tukithibitisha kwamba Mwenyezi Mungu alionekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuona wapi na alimuona vipi na alikuwa upande gani na alikuwa katika hali gani? Kwanza usifikirie wala usiwe na mawazo ya kutaka kujua upande katika kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hana upande katika kanuni yake, lakini katika kanuni yangu na yako, kwa kuwa sisi ni viwiliwili, ni lazima tukisimama tuonekane kwamba kiwiliwili fulani kiko upande wa mashriq na kiwiliwili fulani kiko upande wa magharib na kingine kadhaa na kadhaa. Lakini dhati ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa haifanani na dhati zingine zote, laisa kamithlihi shay'un, hatuwezi kusema basi ikiwa nyinyi mwathibitisha Mwenyezi Mungu kuonekana, alionekana, ina maana kwamba Mwenyezi Mungu ana upande ameonekana, au Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi. La, sisi tutakwambia ikiwa utatwambia Mwenyezi Mungu amekaa juu ya arshi kama itakavyosemwa na wengine, tutakwambia hii arshi yenyewe ni makhluk. Ikiwa arshi ni makhluk, Mwenyezi Mungu kabla hajaumba arshi alikuwa vipi? Utaingia katika masala ambayo itakupelekea tasalsul na daur, utashindwa kujitoa katika masala kama haya ya kusema kabla hajaumba arshi alikuwa vipi. Al-arshu hadith au makhluq, na Mwenyezi Mungu ni al-Khaliq. Kabla hajaumba arshi alikuwa katika hali gani? Tutakwambia ulama ahli sunna wanasema kwamba Mwenyezi Mungu kana fima kana qabla an yakhluqa al-arsh, Alikuwa huko huko ambako alikuwa kabla hata hajaumba arshi. Kwa hiyo usiulize kaif wala jiha, kwa sababu swala la kuuliza wapi, vipi, namna gani, maswali haya kwanza kwa Mungu hayatakiwi, ni mustahil. Ukisema kama alivyosema Imam Ahli Sunna, Imam Malik anasema kwamba al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was-su'alu anhu bid'a. Sisi hatukukalifishwa kuwajua hayo yote, Mungu yuko vipi, amekaa vipi, amekadha, hayo hatukulazimishwa katika sheria kuyajua, wala si katika aqida, wala si katika misingi ya aqida. Labda wengine wamefahamu namna nyingine, lakini si katika misingi ya aqida. Kwa hiyo ru'yatullah tunayokusudia ni bila kaifin wala jihatin wala uluwin wala nuzulin wala jiha wala makan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la jihata lahu wala makana lahu wala kaifa lahu wala shabiha lahu wala nadhira lahu. Faqra in shi'ta qawla Allah Ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wallahu a'lam.
Tayeb, naam. Bahari kubwa hizi bila shaka. Na kiasi alhamdulillah tumetatuliwa matatizo kwamba rai rajih yenye nguvu ni kwamba ni kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mwenyezi Mungu. Tukiendelea na jalsa yetu kama hii ya kueleza Israa na Miiraj, nitapenda sasa kumrudia Sheikh Feisal kwa kumuuliza, kila mwaka sisi huwa tukihamasishwa kufunga tarehe ile 27 siku ya Miiraj, na baadaye huwa kuna hafla zikifanywa katika misikiti, watu kukaa na kuelezana kisa cha Israa na Miiraj, labda na karamu zikatolewa. Sasa Sheikh Feisal, naomba nifafanulie, je, mambo haya ya kufunga siku ya Miiraji na hizi hafla tunazozifanya ni dalili zipi tulizozitegemea? Wala tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kabla ya kulijibu swala kama hili, nataka tu kuchangia kidogo katika masala ya ru'ya aliyoyafafanua kwa upana As-Sayyid Omar Al-Mihdhar.
Marhaban.
Nayo ni ibara tu ya kuhusu idrak na ru'ya na nadhra. Hizi ni vilma vitatu, kuna idrak, kuna ru'ya, kuna na nadhra. Yawezekana kuwa mazungumzo yalipokuwa yakipita kwa Aisha yalikuwa yakija kwa maana ya idrak, ambapo kwamba idrak katika Qur'ani imepingwa, la tudrikuhu al-absar. Ama ru'ya hailazimu kilma cha ru'ya kuona kitu kwa uhakika wake vile ulivyo. Idrak yalazimu uone kitu kwa uhakika wake vile ilivyo. Mimi nikisema nimepata idrak ya chupa, huwa lazima nimejua upana wake, urefu wake, rangi yake, kila kitu nimekiweza kukifikisha kwenye macho yangu na fahamu yangu. Lakini ukisema umeona bimaana ru'ya, hailazimu hilo. Mathalan sisi twasema twaona mwezi, lakini kweli mwezi ni kama hii sahani. Mwezi ni mkubwa kuliko hii sahani ambapo kwamba hichi kipimo tunachokiona. Twasema twaona jua. Kwa hiyo sisi hatuna idraki ya mwezi, hatuna idraki ya shams kulingana na hali yetu tuliyokuwa hapa, lakini tunayo ru'ya mathalan. Ndio utakuta katika Qur'ani pia ikisema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kwani mtume aliona tukio hilo? Hakuliona, lakini kwa aweza kulileta kimawazo, aweza kulileta kwa hadithi zilizozungumzwa na Makureish kuhusu tukio hilo. Kwa hiyo kuleta kitu katika sura ya fahamu bila ya jito kushuhudia pia huwa yaitwa ru'ya. Lakini nadhra huwa lazima kuna sura ya kushuhudia, lakini haifiki marhala ya idrak. Umeona kitu kama vile tumeona jua, tuweza tukasema sisi tumepata nadhra, lakini hatuna idrak. Na waweza ukasema nimepata ru'ya, huna idrak. Kwa hiyo ilaka ya ru'ya na idrak ni a'ammu min al-idrak, ar-ru'ya a'ammu min an-nadhra, wa hakadha. Haya ni masala bila shaka itakuwa Alhabib yalikuweko, lakini kwa sababu ya wakati nafikiri Amekwenda mbio akabana.
Barakallah.
Kuhusu masala ya saum tarehe 27 katika mwezi wa Rajab, ambapo kwamba ndio ni Lailatul Israa wal Miiraj. Kwa msingi wa fiqhi na msingi wa kawaid za kisheria katika Uislamu, tuna siku ziloharamishwa kufunga, tuna siku zilofaradhishwa kufunga, kisha kuna siku zimewachiliwa. Sasa huwezi kumwambia mtu usifunge kama huna hadithi ya kusema usifunge. Ni kosa kisheria. Yafaa kumwambia mtu usifunge siku ya Idi kwa sababu kuna hadithi imesema usifunge siku ya Idi. Yafaa kumwambia mtu usifunge ayami tashriq kwa sababu kuna hadithi ya kusema usifunge ayami tashriq. Yafaa kusema usifunge we mwanamke kama una hedh au nifasi kwa sababu kuna hadithi yenye kueleza hivyo. Lakini unapomwambia mtu usifunge tarehe 27, iko wapi hadithi ya kusema usifunge? Kwa hiyo kufunga, tunapofunga tarehe 27 hatujaifunga kuwa ni faradhi, tuifunga kwa kuwa ni sunna ambayo kwamba zimewachiliwa mutlaka, mtu aweza kufunga wakati wowote. Ramadhani ni saum ya faradhi, haifai katika sheria tuseme hivi faradhi ni Ramadhani na Shawali, utakuwa hapo umetoka, lazima upate dalili. Kwa hiyo tuna faradhi ambayo kwamba haiongezeki, ni ile ile, na tuna sunna zilokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nazo ni za Jumatatu na Alhamisi na ayyamul bidh na nyinginezo. Na kuna sunna za somu zako wewe mwenyewe. Mimi nimeamua kila Jumatano nitaka kufunga, huwezi kuniambia ni haramu kufunga. Lakini ni haramu lau nitafunga kila siku na siwezi, kwa sababu Mtume ameharamisha kufunga kila siku. Kwa hiyo tufahamu msingi wa sheria, mtu aweza kufunga siku ile anayoitaka madamu sio katika siku ziloharamishwa, bila kutafuta hadithi khusus kwa siku kama hiyo. Mbali na hivyo, utukufu wa ashhuril hurum umethibiti ndani ya Qur'ani na umethibiti katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Mwenyezi Mungu alipotuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Arba'atun mojawapo ni Rajab. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza katika utukufu wa miezi kama hii. Tukitukulia kwa upande wa qiyas, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufunga na akasema na nitafunga na tarehe 10 katika Muharram, Tasua na Ashura. Kwa nini? Kwa sababu ni siku Nabii Allah Musa ameokolewa. Kwa nini na sisi tuwe tutafunga siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni safari ya kuwaswishwa, safari ya kupanda mpaka mbingu ya saba, safari Mwenyezi Mungu mwenyewe asema subhanalladhi asra bi'abdihi. Kwa hiyo masala ya kufunga ni masala ambayo kwamba hayana utata katika fiqhi, mtu kuhusisha siku maalum kuifunga.
Naam, hii ndo faida ya kukusanya mabongo mawili, bali tungepata mengi zaidi ingekuwa faida zaidi, lakini kwa sababu ya dhurufu mbalimbali tumeweza kuwakusanya mashekhe wetu hawa wawili, na walillahi alhamd wametufahamisha mengi. Tumeona hapa Alhabib akitueleza masala ya ru'ya na Sheikh Faisal akatufafanulia zaidi kwamba kuna ru'ya, kuna idrak na kuna nadhar. Haya yote yametuelea na tumeyafahamu. Vile vile tumefahamu kwamba sisi hufunga mwezi 27 Rajabu kwa dalili za kutegemewa, na vile vile Sheikh Faisal angeendelea kutujibu na kutufahamisha na hizi hafla tunazozifanya ni mategemezi gani tumeyategemea.
Taib, hafla ya kukaa kueleza yaliyotokea katika Israa na Miiraj. Awalan, sisi twaona hivi sasa tuna hafla ya madrasa, watu wote madrasa takriban zote, hasiza upande huu wala upande huu.
Tayeb.
Kwa hiyo ni katika hafla ya madrasa huelezwa umuhimu wa ilmu, ukaelezwa umuhimu wa kusisitiza watoto kwa sababu yenye munasaba katika siku ile. Hafla ya madrasa imfanywa wapi? Lakini ni chombo cha kutumia kuhimiza wazee, kuwatia tashjii watoto. Kuna hafla ya ufunguzi wa msikiti hufanywa na upande huu na hufanywa na upande huu.
Lini kumefanywa hafla ya ufunguzi wa msikiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini katika ile ufunguzi wa msikiti kukafanywa hafla, watu huzungumza umuhimu wa kujenga msikiti, umuhimu wa watu kuswali, kwa sababu ina munasaba wa kuwa msikiti leo wafunguliwa. Kwa hiyo na munasaba wa tukio hili lilivyotokea, kuna kuwa hakuna ubaya kukawa na hafla, hafla yenyewe ikawa yaelezwa kumepatikanwa nini usiku huu, Israa kulikuwa vipi na Miiraj kulikuwa vipi. Kwa hiyo hafla zinazofanywa zile zingine mfano wake ni mfano wa hafla hii ambayo kwamba yafanywa, na hii ni jambo ambalo kwamba ni mukarrar shar'an. Watu wanapokutana wakaelezana kuhusu Mtume, wakatafsiri aya, wakatafsiri hadithi, haya yote ni mambo ambayo kwamba ni mimbabil ilm, mbali ya kuwa pia ndani yake kuna utangavu wa kutangaza sha'airullah.
Shukran, shukran jazilan Sheikh Faisal. Na hii ndio safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari aliyopazwa kutoka ardhini mpaka katika mbingu ya saba na juu ya hapo, mpaka akamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jito lake haswa. Sasa baada ya safari hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Faisal atueleza kwamba alirudi tena duniani akapewa nyasia tofauti tofauti, shafaa tukaipata kupunguziwa swala kwa Mtume Musa alayhi salam. Malaika wakamuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni zawadi tuliopewa sisi umma Muhammad, kwamba tuumike kila mara kwa sababu ni bora katika afya zetu. Na bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhuka duniani mambo yalimpata na masala aliulizwa, na alitaka kuhadithia watu kiswa kama hichi na kuwaelezea. Sasa ningemuomba Al-Habib atufungulie atufungie afwan jalsa kama hii kwa kutueleza yale mambo yalompata Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposhuka katika ardhi na alipokuwa katika mji wa Makka akitaka kuwahadithia Makureshi kiswa cha ajabu kama hichi alichopambana nacho. Tafadhali Sheikh Al-Habib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alladhi usriya bihi min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Tukafundishwa na tukasomewa na tukafahamishwa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alladhi salla bil anbiya'i wal mursalin imaman fil masjid al-aqsa. Tukafahamishwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akapandishwa min al-masjid al-aqsa ila bait al-ma'mur mpaka akafika katika mawaqif sami'a fiha sarif al-aqlam, akafika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika munajat rabbih, akazungumza na Mola wake na akapewa hadiyatul qurbi lilqurb, kama tulivyofahamishwa, zawadi ya ukaribu, kwa sababu na sisi tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoelezewa na ushahidi unaambiwa wasjud waqtarib, ile ni hadiyatul qurb lilqurb, zawadi. Mtume aliambiwa njoo hapo uwe karibu na mimi nikupe zawadi, na zawadi hii kazi yake ni kwamba kila atakayetumia atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi wa Qur'an, wasjud waqtarib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Mola wake, fa kharra sajidan, akaambiwa sal tu'ta, omba utapewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa washfa tushaffa au is'al tu'ta. Ishfa tushaffa ni siku ya kiyama atakapoambiwa omba shufaa kwa umati wako utapewa shufaa. Na hapo katika kukutana na Mola wake aliambiwa sal tu'ta, omba upewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kwamba akianza kuomba atachukua muda mrefu sana kuomba. Ikabidi sasa aombe kila kitu kwa dakika chache sana. Akaanza kuwataja mitume wote alowaona, ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashaona mitume wote walio wamepewa nini. Nabii Suleiman alipewa nini, Nabii Isa alipewa nini, Nabii Musa alipewa nini, Idris alipewa nini, Yahya alipewa nini, Isa alipewa nini, Ibrahim alipewa nini. Kila mmoja akamtaja, yani akawataja akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, umempa fulani kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, ukampa mtume fulani kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Maarufu kila mitume wana mambo yao hasa wamepewa. Mwisho alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza hayo akanyamaza.
Ina maana ya Rab, wewe ulipowapa wale wote wale hawajaomba, uliwapa wewe mwenyewe, na mimi nishakwambia wote uliwapa kitu fulani kitu fulani. Sasa ni kama Mwenyezi Mungu mtume anamuuliza, na mimi utanipa nini? Nichagulie mwenyewe utanipa nini? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa ya kupewa kwamba umati wake wengi wataingia peponi, na kwamba amepewa swala tano, 50 fil ajr wa 5 fil adad. Yani akapewa zawadi. Miongoni mwa zawadi za kupewa alipewa Suratul Fatiha na Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Ayatul Kursi na Suratul Fatiha imetolewa katika kanzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni zawadi. Pamoja na kwamba Suratul Fatiha pia iliteremka kama sura zingine zilivyoteremka, lakini ilikuwa ni hadia khasa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuonyesha kwamba Suratul Fatiha imekusanya faida kubwa na mambo kubwa, ni sab'ul mathani na ni ummul kitab, ni Suratul Fatiha. Nipo pale watu kila mara wakitaka kuomba, kila mara wakitaka kuwapelekea zawadi watu wao waliowatangulia katika hayat barzakhia, kwa uchache unaambiwa ikra al-Fatiha. Kwa nini? Kwa sababu ni zawadi unampelekea yule unayemkusudia kumpelekea, kama vile Suratul Fatiha ilipokuwa ni zawadi mtume kupewa. Kwa hiyo kwa kuwa ni zawadi Mwenyezi Mungu amemchagulia mtume, basi na mimi nitampa na Muislamu mwingine kuwa ni zawadi, nikamsomea akiwa mgonjwa, nikampelekea akiwa amekufa, baada ya swala nikasoma. Hizi zina maani watu hawazifuatilii wakajua siri yake ni nini. Hizi zina maani ambazo zina mafungamano kwa kuwa ni hadia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuteremka na mwenye kurudishwa pale alipotolewa, na Allah Sheikh Faisal ametutajia kwamba Mtume alipita kwa malaika, malaika wakimpa wasia na nasaha na kama kutupa na zawadi. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akateremka Masjid al-Aqsa, akaondoka. Sasa akawa ni mwenye kurudi. Katika kurudi kwake akaona baadhi ya mambo ambayo ameyaona, athar na msafara wa Makuresh kama ulivyotajwa ndani ya Qur'an, liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf, walikuwa wakienda sehemu ya Sham ambayo ndo sehemu ya Qudsi na ndo sehemu ya Palestine na Baitul Maqdis, walikuwa wakienda kule kwa biashara na wakirudi Makka. Sasa katika kurudi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona wale, akaona misafara ya Makureish ya kibiashara wakirudi, akapita kwa msafara fulani akaona kwamba walikuwa na ngamia wao fulani amevunjika kwa sababu ya kushtuka na kukimbia, kwa kushtuka na ngamia kuvunjika mguu. Akapita sehemu nyingine akaona kwamba kuna mzigo, kuna vitu vimewekwa, wenyewe walikuwa wameingia kwa haja zao. Kulikuwa na chombo ambacho kwamba kilikuwa na maji kimesimamishwa chini ya mti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda akachukua yale maji akanywa, kwa sababu ilikuwa ni ada ya Waarabu, ni mazoea ya Waarabu, wakiona maji ni kitu ambacho kwamba walikuwa hawaulizani. Mtu akiona mahali kuna maji yamewekwa, basi atachukua bila hata kuomba ruksa, kwa sababu ni ada ya Kiarabu na ni katika mila yao, kitu kama maji hawaulizani. Mtu akiona maji atakunywa, ataondoka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni kama insania na ubinadamu, alichukua maji akanywa yale maji akaondoka, akawabakisha wenyewe. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku huo huo, na ni muda mchache huo huo mpaka akarudi nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla alfajr. Anasema kwamba pale nilipoondoka, ule mto wangu ambao nilikuwa nimeondoka nikaenda sehemu ya Al-Kaaba mpaka nikachukuliwa na Jibril, bado una ule umoto ambao kwamba nimekuwa nimelalia nikaondoka, kwa sababu mtu akilala ataona kwamba akiondoka utaona kuna moto moto fulani katika sehemu ulolalia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimekuja nikakuta yani firashi yangu, kile kitanda changu na matresi yangu, au kile ambacho alikuwa kitandika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mto wangu nimeona vile vile kuna moto moto, kama vile nimeondoka kwa dakika moja tu kwenda kwa shughuli ya haja zangu nikarudia pale pale. Akawa Mtume mwenyewe anashangaa na akawa hawezi kupata usingizi kwa sababu ametoka katika hali ambayo yeye mwenyewe anafikiria nitaeleza vipi, kwa sababu hajaamrishwa aende akawaelezee watu kwa namna kadhaa na kadhaa na hajapewa mwelekezo, yani hajaelekezwa akaeleze hivi na hivi na hivi ndio utawashinda, bali aliwachwa yeye mwenyewe utafanya nini. Bado kuna miujiza itadhihiri.
Mtume sallallahu alaihi wasallam baada salati alfajr akaswali alfajiri, akaanza kukaa akiwa na huzn. Na huzni yenyewe ni kwamba hawa mimi nimezungumza nao siku zote kuhusu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hawakuniamini, wakanipiga vita, wakanitoa na mji. Leo nitawaambia vipi mimi nimepelekwa mpaka Baitul Maqdis, mpaka nikapelekwa mbinguni, mpaka nikamuona Mola wangu? Wataniamini vipi na nitawaelezea vipi? Kisha angalia hikma ya Mwenyezi Mungu, lau angemchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam Masjid al-Haram pale alipozaliwa na pale anapoishi, akampandisha moja kwa moja mpaka saba samawat, ingekuwa Mtume aanze vipi kwanza? Angeeleza safari ipi? Ataeleza safari gani? Ikabidi Mwenyezi Mungu ampitishe kwanza Baitul Maqdis kwa hikma ambazo tumeeleza, na miongoni mwa hikma ni kwamba ili Muhammad akirudi kuwataka kuwaelezea habari za Isra na Miiraj, asianze kueleza habari ya mbinguni, ni aanze habari ya ardhini kwa mambo ambayo wao wenyewe wanayajua, na wanajua Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kwenda Baitul Maqdis. Leo aje awaelezee na awape sifa za Baitul Maqdis na msikiti wa Maqdis ulivyo, Masjidul Aqsa ilivyo. Bila shaka wataona huyu Muhammad haya maneno lazima kuna question mark, lazima kuna maswali fulani tufaa kujiuliza. Huyu alijua vipi Masjidul Aqsa? Na sisi ndio tumemlea na tunamjua kwamba huyu hakuwahi kwenda kule. Ndio Mwenyezi Mungu akampitisha Baitul Maqdis ili wakimkubali katika hili la ardhini iwe itakuwa ni sahali ya kuweza kuamini, usahali wa kuweza kuamini na hayo ya mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa akiwa hajui aanze wapi. Mara Abu Jahal alipita akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, na Abu Jahal alikuwa ni jitu ambalo kwamba lilikuwa na tili sana, na alikuwa akimchokora Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtafutia kila kasoro na kila makosa. Siku hiyo alipomwona Mtume mapema kabisa amekaa na huzni huzni, akamuuliza, Muhammad, hal fihi shay, leo kuna mapya gani wataka kutuambia? Yani ni kama tayari ashahisi kwamba huyu Muhammad leo ana mambo mazito mengine atakusema. Una nini leo, mbona nakuona na huzuni, wataka kutuambia nini leo? Manake ushatuambia mengi mpaka tumechoka kuyasikia. Ya leo ni yapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usriya bi al-laila, mimi nimepelekwa Isra. Akamuuliza, wapi ukapelekwa? Nikapelekwa Baitul Maqdis. Kisha ukarudi hapa saa hii asubuhi uko na sisi? Ndio, nimerudi na niko na nyinyi. Huyu Abu Jahal akaona huyu nikianza kumwambia wewe ni mrongo, nitakuwa nishamuokoa. Nitakuwa nishamuokoa na ataonekana huyu ni mkweli. Akamwambia, haya unayoyasema, je, nikienda nikiwaleta wenzangu utasema haya haya? Anambia ndio, nitasema haya haya. Abu Jahal akaondoka, akaenda akawakusanya, ya mashara Quraish, ya mashara bani kadha wa kadha wa kadha, akawakusanya, njoni, Muhammad leo ana mambo makubwa zaidi. Akamwambia, Muhammad, hadith qaumaka bima haddathani bihi, hebu wazungumzie hao watu wako kama ulivyonizungumzia. Yani amejifanya Abu Jahal hapo, mimi sisemi wala mimi simo, hebu zungumza mwenyewe, ujifunge mwenyewe kwa maneno yako. Aliona Muhammad atajifunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam fahaddathahum, akawazungumzia, mimi nimepelekwa Baitul Maqdis na nikaregeshwa hapa kwa usiku, tena muda mchache sana wa usiku. Wale qaum wakabaki ma baina musaffiqin wa ma baina wadi'in yadayhi ala ra'sihi wa ma baina, yani mwingine anaanza kuchukua mikono yake kuweka juu ya kichwa, mwingine anashika kichwa, mwingine anapiga makofi kusema ya Muhammad, haya sijui tu yaite vipi leo, haya hata hayana majina, si uongo tena, manake imepita kiwango. Mtume sallallahu alaihi wasallam Habibullah amebaki aseme vipi, atajitetea vipi? Wakaanza kuwageukia wale wafuasi wa Mtume kama kuwatoa imani na wao. Abu Bakr, hal samita sahibaka madha yaqul, unamsikia rafiki yako anasema nini leo? Na haya pia utamwamini leo? Manake wewe ndio kimbelembele wa kumwamini kila kitu kwa lugha zao taban. Wakamwambia leo na haya utayachukulia vipi? Abu Bakr akawa ni samidun fil aqidati wa fit tauhid wa fi tasdiq bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Akawambia, mimi licha haya ya ardhini, lau atanambia ametoka katika mbingu ya saba, mimi nitamkubali.
Allahumma salli ala
Yani ni kama ashajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam si masala ya Baitul Maqdis jamani, masala ni masala mpaka uwingu wa saba. Abu Bakar alijua vipi? Al-iman, ile iman, firasatul mu'min, ashajua Muhammad makusudio sio haya ya Baitul Maqdis, bila shaka kuna na mengine. Ndio pale akaitwa Abu Bakar As-Siddiq kwa sababu ya kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema na Abu Bakar, wewe pia tunakuona ni kama huyu mwenzako tu, akili zako hazikusaidii labda. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabaki. Wakamwambia, ya Muhammad, hebu tupe sifa, umeona nini na nini? Sasa katika ile hali ya kumweka mwisho kabisa kwamba huyu mpaka tumfedheheshe, akawambia kwamba mimi haye tusifie Baitul Maqdis. Mtume hakuenda kuangalia milango ni mingapi wala madirisha mangapi wala bisati ilikuwa rangi gani wala maspika ilikuwa rangi gani. Aliwaambia, akaanza kuchanganyikiwa, alisema sema baadhi ya sifa akachanganyikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta al-qamar sinai rabbani, yani as-sinaa rabbaniya, teknolojia rabbaniya. Mwenyezi Mungu akachukua Masjidul Aqsa mzima mzima akauleta msikiti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili si la kushangaza kwa sababu sahihi tuangalia mambo ya kiulimwengu yakifanyika hapo kwa hapo kwa kupitia dishi hizi na ma TV. Kwa hiyo Mtume akawa anageuziwa. Na ukisema kwa lugha ya kisasa alikuwa akifanywa na zoom, ikiwa mara nyingine kuna vitu havionekani vizuri atafanywa 3D mpaka na zaidi, ili aweze kuangalia kuko namna gani, mpaka rangi, mpaka madirisha, mpaka kila kitu.
3D.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alipomaliza wakasema amanatu fahiya hiya. Jamani, sifa za msikiti ni hizo hizo. Huyu bwana mbona sasa mambo yake yamekuwa kama ukweli? Wakasema hapana. Haya, tuambie kuhusu msafara wetu fulani fulani, umewaona? Mtume akamwambia naam, nimeona msafara fulani umevunjikiwa na ngamia wao kwa sababu ya kushtuka. Nikaona sehemu fulani nikapita, kuna vitu vimewekwa na wenyewe walikuwa hawako, nikachukua maji nikanywa maji nikaondoka. Haya, tuambie msafara utakuja lini? Manake bado wanamfuata ili mpaka wamkosoe. Mtume akasema msafara utaingia siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano, naam. Haya, tutakaa tusubiri hilo la mwisho, manake final, tuangalie kama itakuwa ni ya kikweli ama ya kupanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa asubuhi siku ya Jumatano, watu wakajitayarisha, leo Muhammad utadhihiri uongo wake, leo utadhihiri, ama kama ni mkweli pia tutamjua. Kufika saa 10, saa 12 msafara bado haujatokea. Sherehe zikaanza kwa upande fulani kwamba Muhammad leo atashikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa sasa msafara wetu utafika siku gani, akamwambia siku ya Jumatano. Wakasema sawa, tutaangalia hili la mwisho pia kama litakuwa ni ukweli ama ni maneno ya Muhammad. Kufika siku ya Jumatano watu wakawa wamejitayarisha kusubiri msafara utatokea sehemu gani, na Mtume akaeleza msafara utatokea kwa upande fulani, tena wakati fulani wa jioni. Kufika jioni mpaka jua karibu na kukutwa, msafara hauonekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki kuwa na hali ya huzni, mimi sasa katika lahadhat akhira, dakika za mwisho hapa nitafedheheka kwa sababu ya msafara kutofika kama nilivyosema. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalizuia jua bila wale watu kujua kwamba jua mbona leo haliendi, kwa sababu fikra za watu zote zilikuwa katika masala ya Muhammad leo atafedheheshwa. Kila mmoja alikuwa macho yake na fikra zake ziko katika msafara utaingia ama hautoingia. Hakuna alokumbuka kuangalia jua liko wapi wala liko kiasi gani. Na zama hizo hakuna masaa wala nini, watu walikuwa wakiangalia jua tu, wakiona jua bado liko, jioni bado muda umebakia, mara kabla jua halijazama. Na kumbe Mwenyezi Mungu alizuia jua lisiende mpaka msafara ufike. Msafara ukafika, mara wakaanza kusema Muhammad bwana mambo yake haya ni makubwa sana, lakini hawakumwamini. Ngoja mpaka tuhakikishe, tuwaulize wale yale aliyotuambia njiani. Wakamuuliza, haya tuambieni, nani waliovunjikiwa na mnyama wao, ngamia wao? Watu wakajitokeza, sisi tulikuwa tumeshtuliwa na mnyama wetu alishtuka akavunjika mguu. Wengine, haya nani alokosa maji? Mwingine akasema mimi nilikuwa nimeweka chombo changu cha maji chini ya mti, mara nikija nikaona maji hayajamwagika wala wenzangu hawajanywa maji yangu, nikaona maji yamepungua. Wakasema Muhammad, ama uchawi wako Muhammad wa leo umezidi kiwango.
Uchawi wako wa leo umezidi kila uchawi ulikuwa ukitufanyia. Ya leo tumekupa mkono kwamba wewe hakuna mchawi kama wewe. Mwisho wao ukawa ni wa in ra'au ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kila wakiona aya za Mwenyezi Mungu na dalili zake wasema, wanaondoka na huko wakisema sihrun mustamir, huu ni uchawi unaoendelea. Kwa hiyo kisa cha Israa na Miiraj kilikuwa na mafundisho hayo ambayo tumefahamishwa, na nilikuwa na maelezo haya, na hivi ndivyo ilivyomalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik, atupe barakat na nafahat zilizokusanyika ndani ya mwezi wa Rajab na baraka ya Israa na Miiraj.
Sheikh Saleh, Sheikh Feisal, nakupa dakika mbili labda kama kuna la kuongezea
Kwa hakika hakuna la kuongezea isipokuwa hii safari iwe ni mabadiliko katika maisha yetu, mabadiliko katika ibada na ilaka yetu na Mwenyezi Mungu, mabadiliko katika mujtamaa wetu kwa upande wa uchumi, upande wa social, kuangaliana baina yetu sisi, iwe ni mabadiliko kama vile ilivyokuwa mabadiliko baina alhaqi walbatil ilivyodhihiri wakati huo.
ama wasia.
Insha Allah taala, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumefika mwisho wa kikao chetu kama hichi, na hii ndio safari aliyosafirishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari mbili kwa moja, safari ya Israa na safari ya Miiraj. Na tumebahatika leo kuwapata ndugu zetu mashekhe chipukizi, wametufahamisha mengi na wameyaunganisha na wakia wa mazingira yetu na hali halisi Waislamu tunazoishi kila siku zilivyo. Bila shaka tumewadhaeka na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu, awazidishe na ilmu, ili na mara nyingine tubahatike kuwapata tena kwa masala mengine wayachanganue kama walioweza kuchanganua leo. Na tunabudi kukoma hapa, tutasema haya mambo yamethubutu na yamethubutu kwa dalili zilizo na nguvu, na sisi tutaendelea kuyafanya kama walivyokuwa wakiyafanya wazee wetu. Walhamdulillahi.